Ni matumaini yangu umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Leo ni siku ya kimataifa ya shujaa wa kupinga ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, Mzee Nelson Mandela. Rais mstaafu wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela pia anaadhimisha siku ya kuzaliwa leo akitimiza umri wa miaka 95, ambapo kwa sasa bado amelazwa hospitalini jijini Pretoria kutokana na matatizo ya uambukizo kwenye mapafu yake. Serikali ya Afrika Kusini imewaomba wapenzi wa Madiba kusaidia watu wasiojiweza na kutenda kazi za kujitolea na kuenzi Uafrika kama heshima kwa Madiba. Siku hii muhimu imesherekewa pia na Watanzania mbalimbali jijini Dar es Salaam, ambapo waandishi wa habari katika idara ya habari Maelezo walimwimbia Madiba wimbo wa birthday na kukata keki kwa kuonyesha upendo kwa shujaa huyo kufikisha umri wa miaka 95.
Tukaenda na Mandela kwa muda kidogo, basi ikaishia hapo. Basi hapo baada ya kufa tu Mwalimu, mimi nikakaa kidogo na Mandela basi.
Madiba, happy birthday to you. Madiba, happy birthday, Madiba, happy birthday to you.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa mazingira ya hali ya usafi katika jiji la Dar es Salaam hayajawahi kuwaridhisha wakazi wa jiji, hivyo kuwa changamoto inayotakiwa kufikiriwa na watendaji wote wa jiji. Jambo hilo pamoja na mambo mengine yameelezwa leo wakati wa kikao cha watendaji wa mikoa na halmashauri za jiji la Dar es Salaam kuhusu kuendelea kuimarisha usafi na maendeleo jijini Dar es Salaam.
Kwa hivyo kikao cha leo pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilitaka kusikia kutoka halmashauri moja moja mikakati gani wameweka kwa muda mfupi, kwa sababu tulisema tumalize saa 6 na mkuu wa mkoa na mambo mengine, angalau dakika 10 10 kila mmoja atueleze ni mkakati gani ameweka kuhakikisha kwamba eneo la halmashauri yake linakuwa safi.
Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira Dr. Teresia Huvisa amesema kuwa kuanzia tarehe 21 na tarehe 22 mwezi huu, makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal atatembelea sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam kuangalia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kuboresha hali ya usafi jijini.
Tukitoka Mbagala ya mwisho tutaelekea kwa Mwalimu Nyerere, tutapita Machinga Complex, tutaelekea kwa Mwalimu Nyerere, kwa sababu baada ya sehemu ile ya Mwalimu Nyerere kwa mbele kidogo kuna watu wamejenga jenga, wamezuia, wameweka uzio, kwa hiyo maji hata mifereji ya maji ya mvua hayapiti vizuri kule. Kwa hiyo pia ataangalia kule. Tukitoka hapo tutaenda moja kwa moja mpaka Tanganyika Packers. Toka Tanganyika Packers tutarudi Lugalo, Lugalo tutaingia Mwenge. Kwa hiyo Mwenge napo atasimama kuangalia matatizo ya Mwenge, lakini tutaenda mpaka TRA, tutaenda nyuma ya nyumba za wanajeshi pale, kuna nyumba za National Housing, kuna sehemu pale inaweka maji machafu. Kwa hiyo tutapenda napo angalie pale matatizo. Kwa hiyo watu wa DAWASA wataeleza ile tatizo kwa nini alipatia ufumbuzi. Baada ya hapo tutamruhusu akapumzike, kwa sababu ziara itakuwa imeisha siku ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ni ziara ya tarehe 21. Tarehe 22 tutaanzia Morogoro Road, na kituo cha kwanza kitakuwa hapa Jangwani Darajani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha utume maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.